Nimekuja kutembelea kiwanda cha Pixar, kuja kuangalia hali ya uzalishaji wa mafuta ya kula hapa nchini. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na changamoto kidogo kuhusu mafuta ya kula hapa nchini. Sababu zipo za ndani na nje. Sababu za ndani ni kwamba mwaka jana kwa sababu ya hali ya hewa, unyevunyevu mwingi, kidogo uzalishaji umepungua kwenye mazao kama alizeti. Kwa hiyo hatukuweza kuzalisha mazao ya mafuta kadri ambavyo tungetaka kuzalisha. Lakini duniani huko kwenye nchi ya Malaysia ambapo ndio tunapata mafuta ya mawese kwa wingi zaidi, kwa sababu ya tatizo la COVID na kwa sababu kule wanaleta wafanyakazi kwenda kuvuna kutoka sehemu nyingine, kwa sababu ya zile restrictions za kutoka mahali pamoja kwenda kwingine kwa sababu ya COVID, mavuno hayakuwa makubwa kama ilivyotarajiwa. Na vile vile duniani kote ukienda kwenye Black Sea ambapo wana chanzo kingine cha mafuta ya kula, hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana. Na Latin America ambapo wanatumia sana mafuta ya soya na kuyauza kwenye nchi nyingine, hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo dunia nzima ukiangalia taarifa za FAO na kadhalika, kumekuwa na changamoto ya mafuta ya kula. Kwa tumeona changamoto hapa nchini, lakini waziri wetu wa viwanda na biashara amepambana. Tunaona meli zinaingia zinaleta mafuta, hatutarajii bei ipande sana. Kwa upande wa walaji hiyo inakuwa changamoto, lakini sisi tunaamini ni fursa vile vile kwa upande wa wazalishaji. Kilimo chetu bado kina changamoto ya masoko. Watu wanalima lakini wangependa kuhakikishiwa kwamba wanaweza wakauza mazao yao. Watu wanataka kulima alizeti, wanataka kuhakikishiwa kwamba wana masoko mazuri. Na vile vile ni fursa ya viwanda vya kuzalisha mafuta ndani ya nchi kuzalisha zaidi na kuuza. Kwa hiyo nimekuja hapa kukagua kiwanda kimoja ambacho ni cha kisasa sana. Na uzuri wa kiwanda hiki tunakiona kwamba kinanunua alizeti, kinatengeneza mafuta, kinauza hapa nchini na crude, kinauza baadhi ya crude nchi kama Switzerland, kinauza nje ya nchi. Na kiwanda hiki kinatumia, kampuni hii inaingia mikataba na wakulima sehemu mbalimbali. Singida walikuwa na mkataba Manyara, Dodoma na kadhalika. Kabla hujaanza kuotesha, mnafunga mkataba, wanakupa mbegu, wanakuletea huduma ya ugani, alafu ukivuna unawauzia wao kwa bei ambayo mkubaliana nayo. Sasa wamenieleza kwamba kama bei ikiwa kubwa huko mbele ya safari, wanajaribu kubadilisha bei, kuipandisha juu vile vile kwa ajili ya wakulima. Kwa huu ni utaratibu ambao unaweza kutusaidia sana kuongeza kilimo cha alizeti hapa nchini. Sasa natoa wito kwa Watanzania, tutumie fursa hii kuongeza uzalishaji wa alizeti na mazao mengine ya mafuta hapa nchini. Tutumie changamoto hii tunayoiona kama fursa ya kujiongezea kipato, kuongezea nchi yetu kujitegemea kwenye mafuta ya kula na kuokoa fedha za kigeni, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kujipatia fedha za kigeni kwa kuuza bidhaa hizi nje ya nchi. Sisi kama serikali tumejipanga. Nimekuja hapa na mkuu wetu wa ASA ambaye anashughulikia masuala ya mbegu. Tunaangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunapata mbegu za kutosha. Kumekuwa na changamoto kidogo kwenye mbegu za alizeti, lakini tutapambana kuhakikisha kwamba zinapatikana. Tumekuja na mwenyekiti wa wakulima wa alizeti kuongea changamoto zao. Tumekuja na mwenyekiti wa wanao process mafuta ya alizeti na kadhalika. Tuone changamoto zao. Kwa ujumla, nguvu kubwa serikali inaziweka sasa hivi katika kuzalisha mazao ya mafuta. Michikichi kule Kigoma bado inachangia kiasi kidogo sana cha mafuta rasmi ambayo tunatumia hapa nchini. Ukiangalia sasa hivi tunatumia takriban nusu trilioni kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Sisi kwenye mfumo rasmi ukiangalia takwimu tunazalisha asilimia 47 tu ya mahitaji yetu ya mafuta hapa nchini, asilimia 47 tu. Na mwaka jana tumepungua, asilimia imepungua sana kufikia 43 kwa sababu ya changamoto ambazo nimekuwa nikizungumzia. Lakini wakulima wetu wanahitaji fedha. Hapa Dodoma wakulima wa alizeti wanahitaji fedha, Singida wanahitaji fedha, Babati huko Manyara na sehemu nyingine wanahitaji fedha. Sasa hii ni fursa ya kulima na kuuza, wanunuzi wapo. Hiki ni kiwanda nadhani kati ya viwanda pekee na pengine pekee ambacho kinazalisha mwaka mzima, lakini natumia metric ton, wamesema ngapi? Lita ngapi? 20. 20 kwa mwaka, lakini tunataka waongeze na wanasema wanaweza kaongeza mara 5 zaidi uzalishaji wao. Kwa hiyo kwa kweli kubwa, kwanza kubwa sana ni wito kwa wakulima wajitokeze kwa wingi, waandae mashamba. Ni msimu sehemu nyingi za kuotesha, waoteshe na watumie utaalamu kuotesha. Sisi tunapigania hawa wanao process mafuta Wanunue tupate fedha za kutosha. Hilo namba moja. La pili, hawa wanaweka mikataba lakini wana changamoto kwamba mkulima ameshaweka mkataba, anapewa mbegu, anapewa huduma ya ugani. Kampuni hii inapeleka huduma za ugani kwenda kuwashauri namna ya kuzalisha vizuri zaidi. Baadhi ya wakulima wakati wanapovuna, kwa sababu wanajua watakatwa zile mbegu walizopata na baadhi ya viuatilifu ambavyo wamepata, wanaamua kutokuwauzia hawa mbegu, alafu waenda kuuzia watu wengine. Sasa aina hii ya kutokuheshimu mikataba haitatupeleka mbali hapa nchini. Madhali kuna mkataba umesaini kwa hiari yako, mmeshakubaliana, tunatoa wito kwa wakulima na hasa AMCOS na makampuni yote tuheshimu mikataba hii. Itatupeleka mbali sana. Kuwa na uhakika wa soko ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba unaweza ukatumia nguvu nyingi ukahakikisha kwamba unaweza ukavuna. Tumeambiwa hapa kuna changamoto Manyara. Wameambiwa wasiende kuweka mikataba kwenye mkoa wa Manyara. Changamoto hiyo tunaifuatilia kwa sababu wakulima wa Manyara wengine wanatupigia simu, wanaomba hawa waende wakaweke mikataba. Tutaenda kuzungumza na mamlaka za mkoa wa Manyara tujue tatizo ni nini, ili tuhakikishe kwamba hizi fursa zinasambaa. Kama kuna tatizo upande wa kampuni tuijue ili tuweze kusuluhisha, lakini kwa hakika sisi tunadhani lazima tujenge mazingira mazuri sana kwa makampuni kama haya. La tatu, wana changamoto, baadhi ya crude wanaozalisha wanauza Switzerland kwa ajili ya kutengeneza vipodozi na vitu kama vile. Na sisi tungependa tuone export kubwa zaidi. Wana makontena yao yamekaa bandarini pale, kuna maafisa wamekalia tu hawataki kutoa kibali. Natoa wito kwa maafisa wajue kwamba sasa hivi kwenye uchumi tunaoenda tunabidi tuende kwa kasi. Hatujakataza kuuza crude nje ya nchi, na crude hiyo sio ya kutengeneza mafuta ya kula. Tunapowakatisha tamaa wawekezaji kama hawa, kesho kutwa wakahamia Rwanda, wakahamia nchi nyingine, tunajilaumu wenyewe. Nitaongea na Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha kwamba afisa anayechelewesha hiyo kwa kweli apangiwe majukumu mengine au tumpeleke akalime alizeti, lakini hiyo kazi haimfai. Na yoyote aliyoko pale bandarini ambaye anatakiwa kutoa vibali kwa ajili ya export wafanye hivyo, tuhakikishe kwamba tuna export haraka sana. Serikali tutawaunga mkono sana wawekezaji, hasa sekta binafsi. Tutawatetea, tutawalinda wanapofanya kazi kama hii kusaidia uchumi wetu. Lengo ambalo tumejiwekea ni kujitegemea kwenye mafuta ya kula. Tukifrustrate wawekezaji kama hawa itakuwa ni ndoto tu. Maneno mengi tushasema kwamba kilimo cha kufa na kupona, siasa ni kilimo, Maneno mengi na slogan nyingi. Sasa hivi tunahitaji matendo. Tuna mwekezaji huyu hapa anaweka mikataba na wakulima, tutasimamia mikataba hiyo imnufaishe mkulima na huyu atimize wajibu wake na anufaike, nchi isonge mbele. Tutafanya hivyo hapa, tutafanya hivyo Kigoma kwenye mchikichi na sehemu nyingine. Na mwisho nitoe wito hasa kwa wale wakulima wa michikichi. Tuna mbegu bora zaidi, kwa sababu changamoto kubwa kwetu hapa imekuwa mbegu siku zote. Kwenye michikichi yetu ambayo tumekuwa tukizalisha, tulikuwa tunapata tani 1.6 ya mafuta kwenye hekta moja. Sasa tuna miche bora zaidi, ukitumia ile unapata takriban tani 5 ya mafuta. Kwa tunatoa wito kwa wakulima kuchukua miche hiyo, hasa mkoa wa Kigoma, najua maeneo ya Kagera, maeneo ya Katavi na sehemu nyingine nchini, tuioteshe kulingana na maelekezo ya wataalamu wetu ili tuongeze uzalishaji wa mafuta ya mawese. Duniani mafuta ya mawese ndio yanaongoza kama chanzo cha mafuta ya kula. Na kwa upande wa alizeti, alizeti haina cholesterol. Ukilima alizeti ukiuza, wananchi wakitumia, haina madhara kwenye afya kwa sababu ya cholesterol. La kwangu ni hilo kubwa tu kwamba wakulima, msimu wa kuotesha alizeti ndio huu, maeneo mengi twende tuchangamke. Mheshimiwa Rais alizungumza pale Geita juzi akasema msimu huu tukalime kwa bidii, na mimi natoa wito wakulima wote tukalime kwa bidii, na hasa wanaozalisha mazao ya mafuta ya kula. Changamoto tuliyoiona sokoni kwetu iwe ni fursa, na hawa wameniambia sasa hivi wanauza vizuri zaidi mafuta ya kula kwa sababu ya changamoto. Kwa hiyo tusiache changamoto hii ikapita hivi hivi, tuifanye hii, tunyanyue sisi, tujitegemee zaidi kwenye mafuta ya kula. Asanteni sana. Hawa wanaingia mkataba na mkulima moja kwa moja. Unalima alizeti, anaingia mkataba na AMCOS au vikundi vya wakulima au wakulima wakubwa. Katika mkataba huo wanakupa mbegu, wanakuletea wataalamu, wanakupa ushauri. Zile gharama zitakatwa wakati unapouza. Sasa bahati mbaya kwa baadhi ya wakulima Wakipata huduma yote na mbegu kila kitu, wakishavuna tamaa, wanatafuta mtu mwingine wanamuuzia, wanawacha hawa bila chochote. Hii mikataba tuiheshimu. Tusipoiheshimu kilimo chetu hakitasonga mbele. Tutaenda kuzungumza na wakulima kuhakikisha kwamba maslahi yao yanalindwa, lakini mkataba ni mkataba. Umeingia mkataba wakulima kwa hiari yako, alafu siku ya kuvuna unaenda unampa dalali unauza. Wakija kukuambia tupe hela zetu, nakimbia kwa mkuu wa mkoa, wewe mkuu wa mkoa anakuja kunidai, alafu mnakuja kupigwa marufuku, basi kampuni isije kwenye mkoa huu kuja kulima tena. Haitatupeleka mbali. Sekta binafsi tunasema tutailinda. Maana yake si maneno maneno, kusema rahisi sana. Oh, tutailinda sekta binafsi, tunawaalika sekta binafsi waje wazalishe. Haya maneno ni marahisi sana, tunasema kila siku. Lakini sasa kama umeshaingia mkataba halafu uheshimu, ukija kwetu tutakuuliza, si uliingia mkataba uliuona vizuri? Kama kuna changamoto ya mkataba njooni kwetu, na sisi tungependa kuona hii mikataba, tutazungumza. Naomba mamlaka zote mahali popote popote, kuanzia wizarani, wizara nyingine zote, mikoani, wilayani, vijijini, kote, tuangalie sana jinsi ambavyo tunashughulika na sekta binafsi. Tusiwe tunazungumza upande mmoja, tutailinda na kuitetea sekta binafsi kama injini ya kukuza uchumi wetu, lakini wakati tunafanya shughuli zetu tunatumia sekta binafsi kama watumishi wa umma, kuwapa amri, kuweka makatazo mengine hayako kwa mujibu wa sheria, ina frustrate na haitatusaidia sana kusonga mbele. Na hili acha niliseme tu, wote tuheshimu sekta binafsi, iheshimu sheria na sisi tuheshimu sheria. Kwa hiyo ukiingia mkataba wakulima, kama una wasiwasi nao njoo, tunapenda kuangalia. Tume ya ushirika iangalie huo mkataba, ulinde maslahi yako. Baada ya kusaini ule mkataba, heshimu. Umepewa mbegu za kuotesha alizeti bure, ili wakati wa kuuza wala ukatwe kidogo, na ulielewa tangu mwanzo. Unavuna alizeti, anakuja dalali anakurubuni, unataka uuze bila kulipa hata ile mbegu ambayo umenunua. Haikubaliki. Na sisi wengine wote wakulima wengine tuwazomee wanaofanya hivyo. Wanapokuja kudaiwa wanakimbia kwa mkuu wa wilaya, oh wanakuja kunidai, oh sijui kwa mwenyekiti wa kijiji, sijui kwa mkuu wa mkoa. Mkataba lazima uheshimiwe na sisi serikali na mkulima na makampuni, na tunaipitia mikataba hii kuhakikisha kwamba inalinda maslahi ya wakulima. Lakini ukishasaini mkataba, tafadhali tuheshimu. Tusipoenda na hii kilimo cha mkataba hivi itatupa shida. Changamoto kubwa vile vile kwenye kilimo ni masoko. Sasa wewe mtu ameshakuhakikishia soko tangu hujaanza kulima, alafu anakuletea huduma ya ugani nzuri, namna ya kulima kuhakikisha kwamba kweli alizeti yako inakuwa na mafuta mengi. Alafu unapovuna, badala ya kumuuzia yule aliyekupa mkataba, amekupa mbegu, amekuletea huduma ya ugani, ukaipokea kwa hiari yako, alafu wewe unachukua zile alizeti unamuuzia mtu mwingine, alafu ukidaiwa unakimbilia kwa mkuu wa mkoa, huyo ananiingilia, apigwe marufuku asiingie kwenye huo mkoa. Haitatupeleka popote. Haitatupeleka popote. Kama kampuni ina makosa, tutashughulikia hiyo kampuni kwa mujibu wa sheria. Kama mkulima ana makosa, tutamshughulikia mkulima kwa mujibu wa sheria. Lakini lazima tuendeleze vilimo kama hivi, kilimo kama hiki, kwa sababu tunataka kwa kweli tujitosheleze kwa mafuta. Chanzo cha alizeti cha hii kampuni hapa, asilimia 25 inatoka Manyara. Inatoka Manyara. Na baadhi ya wakulima wanatupigia simu, mbona hawa hawaji? Tusaini mkataba, tunataka kusaini mkataba tuanze kulima. Wasipolima asilimia 25 tunakosa mafuta hapa. Alafu tunaendelea kuchukua mafuta kutoka nje. Nusu trilioni tunanunua kutoka nje. Hilo halitatusaidia sana. Na hata kwenye AMCOS na tume ya ushirika iangalie tunaheshimu mikataba ile. Mikataba tuiangalie imlinde mkulima. Tukishamaliza tumesaini, tuheshimu mikataba hiyo. Tunafanya hivyo kesho nadhani. Tutazungumza mambo ya ngano, tutazungumza mambo ya shairi, kutakuwa na mikataba. Tusingependa tuone sisi serikali tunachochea watu ambao wanaacha kutekeleza matakwa yao ya mkataba. Hatutasogea mbele. Umenielewa?